J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 9 2024. Karibu kwenye Sports Info. Hizi ni stories za kisoka, update mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea katika mitandao ya kijamii. Nini kimeandikwa na wachambuzi, wadau wakubwa wa soka, na kikubwa leo ambacho kimeandikwa kuhusu mchezo wa jana wa kuwania kufuzu AFCON kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao ulipigwa majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la kihistoria pale Benjamin Mkapa na kuambulia sare ya bila kufungana, si Taifa Stars si Ethiopia. Tumeona komenti ni nyingi sana za mashabiki wa soka wakiwa wanalaani vikali timu kutopata ushindi, wakiwa wanafoka maneno mapovu yanawatoka kutokana na kile ambacho wamekiona pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Walikuwa wameenda na matokeo kwamba Taifa Stars itapata ushindi na kuendelea kujiweka pazuri sana katika kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2025 pale nchini Morocco. Kiufupi, wa Tanzania tayari tumeionja ladha ya AFCON tunaitaka. Kwa hivi sasa tunaona mashabiki hawana masiara kabisa linapokuja swala la kwenda kule AFCON, japokuwa bado wingi wa mashabiki kujitokeza katika michezo ya timu ya taifa bado namba hadhirizishi kiujumla. Sasa komenti zimekuwa za kulalamika sana kwa mashabiki wa soka ambao wanaipenda timu ya taifa, wamejitokeza pale Benjamin Mkapa na ambao hawajajitokeza, tukiona katika mitandao ya kijamii wakiwa wanaandika vitu vingi sana kuihusu timu yetu ya taifa. Komenti zimekuwa ni nyingi sana, lakini komenti ambazo kama haziipongezi timu ya taifa kile ambacho kimefanyika, bali ni kutoa lawama, malalamiko kwa hawa mashabiki wa Taifa Stars kiujumla. Mchambuzi wa soka kutoka EFM huyu ni Wilson Oruma, yeye ameitetea timu ya taifa kutokana na kile ambacho amekiona katika dakika 90 za mchezo wa jana. Na kitu kikubwa yeye ameandika kutokana na mchezo uliopita, rekodi dhidi ya Zambia ambao wao kwenye renki wametuzidi, lakini tuliwafunga pale kwao baada ya muda mrefu sana kutokuwa na rekodi ya kufungwa katika uwanja wao wa nyumbani, akiipongeza timu ya taifa kutokana na rekodi ya mchezo wa nyuma na akiwanyamazisha midomo wa Tanzania ambao wamekuwa wakitoa lawama. Na kusomea kile ambacho amekiandika Wilson Oruma. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana pale kwa Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Inakuwa ni vizuri sana kama pia ukitufollow kokote. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Wilson Oruma kupitia IG yake au Instagram yake ameanza kuachana wale mashabiki ambao walikuwa wakisema kwamba kukosekana kwa Mbwana Samatta na Simon Msuva ndiko ambako kumesababisha timu ya taifa kutopata matokeo, akiwachana kwa andiko hili akisema kwamba tukiwa naye utasikia muda wake umeisha, atupishe, anatushambulia, tuhana lolote. Akitupisha kweli anatukanwa kocha. Kwa nini amemwacha Mbwana Samatta? Eti exposure na uzoefu wake ungetusaidia jana. Kwani si juzi hapa tumeenda kushinda Levi Mwanawasa bila Popa, yani kimaanisha bila Samatta, akiwauliza swali hao mashabiki akisema kwamba tena dhidi ya Might Zambia, tena wakiwa na rekodi ya muda mrefu wa kutopoteza mechi za nyumbani kwao. Au siku zote timu isiposhinda mchezaji muhimu zaidi ni yule ambaye hayupo. Tuwape heshima Ethiopia. Hatujafunga, hii ni mechi ya 7, sare 4, wameshinda 3, na jana walikuja na plani nzuri ya kutuzuia kushinda mchezo huo wetu wa nyumbani. Eti kocha hafai. Wakati anamnyoa Zambia juzi, kocha alikuwa nani vile? Akiwakumbusha mashabiki wa Taifa Stars akisema kwamba mwalimu alikuwa Hemedi Morocco Suleiman, na bila shaka jana ameona labda timu ambavyo imemaliza mechi ndio timu ambayo ilitakiwa kuanza kuanzia dakika ya kwanza. Kuna mechi 5 zimebaki, nafasi ya kufuzu bado tunayo, tupunguze mdomo. Kuna sehemu nyingine nimeona very lazy comment, eti tungekuwa na sijui Pacome, Aziz Ki, Charles Ahoua, tungewafunga kirahisi mno. Guys, tupunguze mdomo. Football sio kila siku 1 jumlisha 1 ni 2. Siku nyingine inaweza kuwa 11. Tupunguze mdomo, bado nafasi ya kurekebisha tunayo. Wenu katika ujenzi wa mpira nchi hii, mzee wa Jambia Pugu kajiungeni, akimaliza hivyo kuwapa makavu vidonge vyao mashabiki wa Taifa Stars ambao wamekuwa wakilalamika katika mitandao ya kijamii. Wilson Oruma akiona kama hawaelewi, kuna muda wanasema Samatta hawapishe, kuna muda Samatta akiwapisha wanalalamika, lakini mchezo akishinda hawalalamiki hata mchezaji asipokuwepo. Wakifungwa mchezaji ambaye hayupo wanaona kwamba kulikuwa na umuhimu wake katika mchezo, akiwakumbusha rekodi ambazo wamezitengeneza Ethiopia dhidi ya Tanzania, na akiwakumbusha kwamba bado kuna nafasi ya michezo mingine mbele kuweza kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco. Andiko la Wilson Oruma, wewe una maoni gani kama mdau wa soka Mtanzania ambaye unaipenda timu yako ya taifa? Unaungana na hoja yake au kwamba bado unakazania msimamo wako, timu ya taifa bado kuna vitu ambavyo haviko sawa, kukosekana kwa Mbwana Samatta, benchi la ufundi pia kiujumla? Niandikie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pia utatupata pale karibia na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika. Lakini kwa Kigamboni tuna saluni tatu leo kwa ajili yako. Kigamboni Big Shangwe ndani ya shule ya Camel All, tunapatikana pia Kigamboni Kibada pale shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tunapatikana Mikwambe Maliasili Kigamboni. Na usiogope muonekano wa saluni yetu, tunafanya huduma kwa bei nafuu kabisa, shilingi 2000 za Kitanzania. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa kaka na wadada, lakini kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya steamer, pedicure, manicure, na katika saluni yetu ya kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Tunapo dry kuanzia shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000 na kuendelea. Pia tunasuka mitindo ya nywele ya aina yote, tunafanya bonding, tunashonea weaving kwa bei nafuu kabisa. Lakini pia tuna huduma mpya ya kutengeneza kucha na kuosha miguu katika saluni yetu ya kike. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex, J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.